Yes, but what's good, love familia, ladies and gentlemen, mtazamaji wa Mudotv Online, it's another beautiful day tena kuletea story kali za entertainment kutoka plus 255 Bongo Tanzania na nje ya Bongo Tanzania. Go by the name Mr. Sungula Kalikawe Kali, so you already know how pop is going to be. And guess what, today niko na story ambayo inamhusu mtu mzima Harmonize aka Tembo, lakini I got story ambayo inamhusu the one and only African Giant Burna Boy pamoja na best producer from TZ S2kizz Zombie. So you already know. Yes, bwana, story ya kwanza inamhusu mtu mzima Konde Boy Harmonize aka Tembo. Recently amemake headlines katika social media baada ya lile bango ambalo lilikuwa linaonekana barabarani likionyesha picha yake yeye na alikuwa ex girlfriend wake Kajala Masanja. So watu wakawa wanahisi kama design wana wamerudiana, wengine wanahisi labda ni promo ya nyimbo, inaweza kawa ni kiki na vitu kama hivyo. Sasa kupitia Insta story Harmonize ametusanua kwamba kwa sasa hivi ana furaha kwa sababu kuna mtu amemiss. Kupitia Insta story ambayo ilikuwa inasomeka hivi: "You can see me, trust me, I'm not happy. Everyone knows in the gang I miss you." Hatari sana, lakini hakuishia hapo. Kupitia Insta story nyingine ambayo imetafsiria kwamba alikuwa anamuomba msamaha mtoto aliyekuwa ex wake Kajala Masanja na kumuomba msamaha kwa kile kitu ambacho Konde Boy anadai alimfanyia au alikifanya kwa Paula. So kama baba anajisikia vibaya, especially na yeye pia ana mtoto wa kike, lakini pia amesema kwamba anaona itakuwa haijakaa poa kama akifa leo bila kumwomba msamaha, lakini amemwomba akumbuke zile kumbukumbu nzuri ambazo walikuwa pamoja wao kama familia, na anasema anajivunia kumuona Paula Kajala hapo alipo sasa hivi. So Insta story yenyewe ilikuwa inasomeka hivi: "So sorry my daughter, I'm gonna be stupid if I die today without saying this sorry for putting you in a very bad situation, special for your age. I feel so bad as far as wa mtoto wa kike. Pia I don't wanna go so deep to it cause so painful. Just know that I'm still proud of you. Keep making your mommy proud. Still remember all good memories we've been together as family. You be calling pops. I'm so proud of who you become. May God protect you. I'm so sorry." Yes, bwana, hiyo ndio ilikuwa Insta story ambayo imetrend sana katika social media, ambayo ilikuwa inatafsirika kwamba mtu mzima Harmonize alikuwa anamuomba msamaha mtoto wa ex wake ambaye anajulikana kama Paula Kajala.
Uni nao ni namba tu, kinacho nyuma tana bango halioni.
Another story inamhusu mtu mzima Burna Boy, the African Giant.
Pick them one by one. From you make me bust my gun. Poisonous like a long python. Gun fire 911 die.
Kutoka kwa African Giant himself Burna Boy ameandika ujumbe wa kujinasibu na kujitamba kuwa mwanamuziki anayelipwa mpunga mwingi ama fedha nyingi zaidi katika historia ya muziki barani Afrika. Kupitia ukurasa wake wa Twitter, Burna Boy ameandika ujumbe ambao unaotafsirika kwa lugha ya Kiswahili kuwa nilisema pesa hainilizishi na ni ukweli wangu, lakini haibadilishi ukweli kwamba mimi ndiye msanii anayelipwa pesa nyingi zaidi katika historia ya muziki wa Kiafrika, amini usiamini. Aliandika kupitia Twitter yake ambayo ilikuwa inasomeka hivyo kwa Kiswahili, lakini yeye aliandika kwa Kiingereza. So story ya mwisho inamhusu mtu mzima producer S2kizz Zombie. Of course yeye amejitamba kuwa ndo producer wa kwanza Afrika Mashariki kushiriki katika project ya Rihanna ambayo inatarajia kutoka hivi karibuni. Tukaona mtu mzima Diamondplatnumz akaja akacomment chini kuwa akimpongeza S2kizz kwa kazi ambayo inatarajia kutoka. So watu wakawa wanaumiza vichwa, it's either ni project kati ya Diamond na Rihanna au inakuwaje? Yes bana, because we don't know, tusubirie hiyo project itakuwa vipi bana. Hizo zilikuwa ni stories za entertainment ambazo zimekuandalia today kupitia Mudotv Online. Usisahau kusubscribe. Till next time, peace out.